Mtandao wa asasi za kiraia mkoani Dodoma NGONEDO unatarajia kuanzisha mradi wa kutoa mafunzo kwa viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali mkoani humo ili kuhamasisha utawala bora na demokrasia. Mratibu wa mtandao wa asasi za kiraia na zisizo za kiserikali NGONEDO, Edward Mbogo, amewaeleza waandishi wa habari mjini Dodoma kuwa mradi huo utatoa elimu ya utawala bora, demokrasia na uwajibikaji, dhana ya ushiriki na ushirikishwaji na elimu ya taratibu zinazokuza uwazi na uwajibikaji wa jamii katika serikali za mitaa mkoani humo. Victoria Patrick ameandaa taarifa zaidi.
Zungumzia mradi huo utakaotekelezwa kwa muda wa miaka 3 mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma, mratibu wa mtandao wa asasi za kiraia Dodoma NGONEDO, Edward Mbogo, amesema mradi huo una lengo la kujenga uelewa kwa viongozi wa serikali za mitaa na kuimarisha swala zima la utawala bora.
Lengo kuu la mradi huu ni kukuza utawala bora, demokrasia na uwajibikaji katika ngazi za wilaya kupitia mafunzo kwa halmashauri za serikali za vijiji ambazo ni ngazi za msingi katika serikali za mitaa.
Pamoja na kutoa elimu, mtandao huo pia utatoa vifaa vitakavyosaidia utendaji kazi na kuongeza ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi maeneo ya vijijini.
Vijiji vile vitakavyohusika pale vitapewa vifaa kwa ajili ya ofisi zao za vijiji, makabati, mafaili ya kuhifadhia nyaraka, watapewa kisanduku cha maoni, manake katika ushirikishwaji lazima ukusanye maoni kutoka kwa wananchi, lakini na mbao ile ya matangazo.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Dodoma wamesema upo umuhimu wa elimu ya uongozi kwa viongozi wa serikali za mitaa, pamoja na kuwa uamuzi huo umechelewa na kusababisha viongozi kushindwa kutekeleza wajibu wao na wakati mwingine kuleta mgongano.
Kukiwa na mafunzo yaliyokuwa bora, kunakuwa na uongozi wa serikali uliokuwa chini ni mzuri, ila usipokuwa na mafunzo yaliyokuwa ya hali ya juu, uongozi wa serikali pia wa chini unakuwa hauna maana.
Kama watapata elimu vizuri, wataelimishwa na wataenda kuelimisha wananchi vizuri, watashirikiana na wananchi, mimi nafikiri uongozi wa serikali za mitaa tutapiga hatua zaidi.
Mradi huo wa kutoa elimu na kuimarisha utawala bora utagharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 400. Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.